Game First Quality Tanzania Limited Production.
Katika nyumba hii bila mpangilio maalum.
Nami sitaki kuchanjwa chale.
A Point of No Return ni filamu bora ya Kiafrika inayoainisha tofauti za tamaduni mbalimbali zinazofaa na zisizofaa katika jamii. A Point of No Return.
They thought it's a point of no return. You will get to the point with no way back. It's a point of death. A point of no return, a point of death.
Asante kwa kumbadilisha Lamek na kumfanya awe mume mwema.
A Point of No Return, a point of death. Cross My Sin ni filamu bora ya Kiafrika iliyoshirikisha wacheza filamu maarufu toka Tanzania na Nigeria. Cross My Sin. Cross My Sin.
I'm asking for forgiveness.
Toba ya kweli.
You put the child in my car?
Because you are the father of this baby.
Never, my dear wife.
Cross My Sin.
Go and look for the person who impregnated your daughter, not my son.
I'm not involved in this scandal.
Sasa Gladys kaenda wapi?
I am tired of this business of going and coming back.
Kasemaje?
Kakata.
Oh my God. It's true.
Cross My Sin.
And the child is mine. May the Lord bless us all.
Cross My Sin. Pata nakala yako sasa, iko madukani.
Maji. Maji. Maji.
John. Anita. Vipi? Eh? John.
Anita sijui naota.
Imekuwaje baby? Basi lala. Lala.
Baby. Good night, eh? Good night, baby. Joan, angalia mdogo wako, eh? Good night.
Hello. Yes, nikusaidie nini? Uko na mhitaji nani? Okay, subiri. Sorry princess. Ni Angel anataka kuongea na wewe.
Mwambie niko busy nipigie baadaye.
Yuko busy, anaomba mpigie baadaye. Yes. Okay, bye.
Yes, hello. Nani mwenzangu? Nani? Nikusaidie nini? Okay. Princess, Robert anataka kuongea na wewe. Yes, Robbie. No, sio hivyo. Just I understand. No, sio hivyo, kunakaa vizuri. It's okay. Niache nitulie nitakupigia baadaye. Alright, later. Nelson?
Naam.
Nipeleke town mara moja.
Mnakuwa mjasoma. Hiyo paki si mnajua mimi nimelipia funya bado mnakuwa mnapaki iko kibiriti chenu eh?
Haya sio mavazi ya kuvaa binti mwenye kujiheshimu. Tena utavaa mbele yangu.
Lakini baba, haya mavazi yana kasoro gani? Mbona mimi naona yako sawa tu?
Irene, sitaki maswali pumba. Kama wewe unajiona umevaa sawa sawa, ni nyumbani kwako, sio nyumbani kwangu. Nyumba yangu mimi nimejenga katika misingi ya kidini. Sasa hii tabia yako mbovu na unavyovaa unachafulia heshima ya nyumba yangu.
Shikamoo dadi.
Marhaba.
Shikamoo mama. Shikamoo dai.
Sio maana ndugu yako alivyovaa, kapendeza, kavaa vizuri kabisa. Wewe umevaa.
Irene. Irene, binti yangu, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ni vyema ukaatilia maanani maneno ya baba yako.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Hii ni karne ya 21. Kwa nini mlazimisha nivae nguo za karne ya 7?
Mary huyu hapa, amevaa vizuri sana. Hivi ndivyo unatakiwa kuvaa. Ni karne ngapi?
Na ndio maana tumachi anavaa minguo sio ya karne ya 10 huko.
Sister, kwa nini unapenda sana kuwauzi baba na mama?
We. Huyajua ilikuanzia, niache.
Lakini sister, neno la Mungu lasema waheshimu baba na mama yako.
Wewe, hayo mahubiri yako naomba uyapeleke huko. Haya, toka. Toka.
Nelson! Unaweza kuniambia ulikwenda wapi?
Ndio naweza mama.
Go ahead.
Nilimpeleka Anita mjini, aliniomba nimpeleke huko.
Kwa shughuli gani?
Kwa kweli siwezi kufahamu, labda yeye mwenyewe aelezee.
Anita. Kwa nini uliondoka bila kuaga?
Mbona niliaga?
Ulimwaga nani?
Mlinzi.
Who is mlinzi katika nyumba yangu?
Ni mlinzi wa nyumbani.
Una faida gani wewe ukimwaga?
Anatulindia nyumba na vyote vilivyomo. Kipo na sisi pia.
Kwa nini kuniaga mimi?
Uko umelala na kwa nini nikusumbue?
Anita, hiyo tabia yako siipendi. Ya kuchukua madaraka mikononi na kuchukua gari kuondoka nayo bila ruhusa.
Kwani kuna gari moja mpaka ulalamike? Au unataka kuniambia na mimi sihusiki kutumia mali za marehemu babangu kama ninavyotaka?
And you, what are you waiting for? Leave! Anita, tabia mimi siipendi. Kila mara tunapozungumza mimi na wewe unaingiza mambo ya marehemu babako. Usinikumbushe machungu kufia kazi ya Mungu eh. Wewe unachotakiwa kama kutaka gari ni kuomba ruhusa tu.
Hey. Pindi kile zamani wakati baba anaumwa, unataka kutumia gari yako kutoka ulimwomba ruhusa?
Pale nilijua pale utavumbuka, lakini ukatia kagia kakubwa kap, nikaona kama mama kamenyamaza kimya.
Mtuliza kiutu zima.
Sasa bwana Kanelisoni, kuna kale kajimbo kangu kale wanakaitaje kale Emi kale wanaimba Emi tulipanga tuwe pamoja Emi tulipanga tuwe pamoja Nashangaa kwa nini umebadilika hafla Emi, nakonda kwa mawazo ya Emi, nakonda kwa mawazo ya Emi, nashangaa kwa nini umebadilika hafla oh. Marafiki zangu wanakujua nasema, waruwaru wa getini anakujua nasema, Kanelisoni dereva anakujua nasema, oga muse fanya urudi wewe. Nasema Kanelisoni unanirusha karoho.
Wewe kupasa wewe mlinzi.
Kwa nini bwana?
Wewe upasa wewe mwimbaji.
Mwimbaji? Hivi aka kaboringo. Si wanaimba mayendi sa mimi mwenye kapua kwenye matege naweza kukamata maiki kwenye kaboringo kweli?
Unaweza sana.
Kanelisoni baadaye bwana. Ngoja nikagongee kamsumari kwenye kabanda kakoko bwana.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Basi tena nayo. Kwanza leo inakuwa.
Shwari. Tuenda vile tunaanzia tunamalizia wapi?
Sijui ndo nawasikiza nyinyi.
Shemu unaonaje?
Lakini mnauliza hivyo kuna weekend kwetu sisi?
Ndo hapo nashangaa hilo swali limeanzaje anzaje?
Hamna weekend. Lakini unajua kila siku kuna sehemu zake. Kama Ijumaa kuna sehemu zake, Jumamosi kuna Jumapili.
Okay, pendekeza.
Ila shemeji leo umetoka chicha.
Wewe naye umeanza mambo yako. Kwani kupendeza kitu gani?
Wewe naye ndio maana unapigwa. Ndio.
Da bwana ameshaniuzi kuongea na nyinyi.
Okay, tunaenda wapi?
Kokote, safari itaanzia barabarani.
Ina maana tushaingia kwenye gari.
Hiki ndo kile kibinadamu kilichonifanyia fujo hiki siku zile.
Wewe. Njoo. Sogea, njoo. Unashangaa nini?
Akisimama huko nitakuwa simama hapa.
Wewe vipi?
Sogea, sogea hapa.
Hii nini bwana wewe?
Sogea.
Lakini Bible nataka Bible yangu.
Sogea hapa. Huyu hani wangu huyu ndio siku zile alikuwa na wapambe wake wakanifanyia fujo na kunitupa mimi kwenye matope. Alifikiri sitomkamata leo. Imekuwaje?
Yaani uchafu wenyewe ndio huu.
Ndio hicho.
Ndio hiki.
Kajitu kama haka.
Yaani ndio hiki hapa hiki.
Wapi na wapi?
Leo wapambe umewachia wapi kwanza?
Mimi mbona siwaelewi wenyewe akina nani?
Unielewi? Unielewi nini? Au pale umenipigia pamba za kipendo ndio nielewe?
Kama huyu.
Na wapambe wake huyu. Kwanza
Unataka kupaa? Unataka kupaa? Unataka kupaa? Tulia.
Hivi sasa
Nini? Nini? Nini?
Unajua mimi?
Sikujui.
Ulishawahi kuiona wapi sura?
Sikuona hata sehemu.
Hujawahi kuiona. Sasa hivi wewe ulitumwa? Ulitumwa? Ulitumwa?
Kama nimekiona tena.
Kama ulitumwa, nenda kamwambie. Umesikia? Umesikia?
Wewe. Wewe. This is the last warning. Na siku nikikukuta kwenye anga zangu, utajua mwenyewe nitakachokufanya. Potea! Rudi, njoo, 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 njoo. Kimbia, kimbia, kimbia.
You know what, my love? Actually, nitakumiss sana. You see? Sikia mpenzi wangu, nachotaka kitu kimoja tu kwamba unajua ile safari lazima niwahi. Sawa? Kwa hiyo unahitaji kutumia gari na mimi gari yangu iko garage. Naomba nitumie ya kwako leo.
Lakini jana nilipatia pesa ya kutosha, sasa imekuwaje?
Yeah, dear, nafahamu. I know, na I know how much you love me. Lakini pesa nayo ni matumizi. Lakini leo naomba nitumie gari yako. Sawa, si Nelson hayupo. Come on, dear.
Hebu nipe funguo.
Come on. Yes, dear. Mimi na wewe tena. I love you so much. Yes. You know, I love you. You are so beautiful. I love you so much.
Okay.
Yeah.
Take care.
And you too. Okay? Okay.
Stand up. Stand up. Stand up. Stand up.
Hebu fungua geti.
Stand up. Kanuni na taratibu za kajumba haka lazima kafuatwe. Unaelewa? Tunaenda kwa kanuni bwana. Rudisha kagari. Sawa eh? Hakuna mtu kutoka hapa bila taarifa maalum.
Sikia. Hii gari nimepewa na mwenye gari. Sasa wewe ni mlinzi tena kikaragosi. Fungua geti nimekwambia.
Unasahau kwamba kamubuyu kalianza kama kauyoga alafu kakawa hako. Na Mimi nitakuwa hako. Rudisha kagari, tunafuata kanuni na taratibu za kajumba haka. Rudisha kagari. Rudisha kagari. Rudisha kagari. He. Rudisha kagari bwana. Takutandika kwa kumfuhu. Mimi nacheza kakareti kila kitu. Shauri yako. Shauri yako.
Yes. Oh, Steve. Okay. Princess.
Lazima tufuate taratibu bwana. It is impossible to possible, right? Impossible to make a possible bwana.
Yes, hello.
Shauri yako.
Huyu mlinzi nashangaa eti hataki kufungua geti.
Sasa kwani usirudishe?
Lakini dia si nilimruhusu uchukue gari.
Ndiyo. Lakini yeye kakataa kufungua geti. Sasa sio lazima kutumia gari leo. Rudisha na funguo zangu, naomba nizikute hapo hapo kwa mlinzi.
Eti we kama mlinzi tukakaragosi, kakaragosi kanaongea. Ha. Sasa aka kagari katarudi vipi rivasi? Na lazima kaondoke hapa. Dada. Dada. Lazima kaondoke hapa. Na mimi udereva huko kushoto.
Lakini Princess, Steve si ni mpenzi wako na ulimpa funguo za gari wewe mwenyewe. Inakuwaje unamgomea?
Mapenzi sio pesa wala gari. Na maisha inabidi tuiangalie kwa jicho pevu zaidi, tukijali mapato na matumizi ili tuweze kufikia malengo. Sasa bila sababu ya msingi, mtu hawezi kutumia mali zangu eti kwa kigezo cha mapenzi. Never, never.
Mary, imekuwaje?
Mtoto matatizo gani?
Nimekutana na watoto wakanifanyia fujo na kunipiga.
Yaani wakupiga tu bila kosa.
Wasema eti nishai kuwatukana na kuwafanyia fujo.
Je, ni kweli?
Sio kweli baba, siwezi kufanya hivyo.
Pole binti yangu.
Pole sana mama.
Ndio kubwa huo, pole sana.
Pole binti yangu, eh?
Wewe nao umezidi mno kulegea. Watu wanakupiga unaangalia tu.
Irene, ulitaka afanyaje?
Mama, si awapige naye.
Sasa mimi ningapigaje kati watu wako watatu?
Haya, mawe hakuna. Unawafumishia mvua ya mawe mpaka wenyewe wanapoteza mwelekeo.
Irene, hiyo sio kauli nzuri ya Mkristo ambaye anamwogopa Mungu wake. Akupigaye shavu la kuume, mgeuzie na la pili.
Baba, huyo neno analijua. Na hiyo misemo ndio waga inawaponza.
Kimya. Kauli gani? La.
Na wanawake walokuzidi umri.
Hayakuhusu.
Of course yananihusu. It's my mom we're talking about.
So what?
Hivi Chako, unawaza nini kuhusu kesho? Kwa sababu maisha siyo leo tu. And wewe bado ni kijana mdogo sana. Sasa fikiria siku moja utakuwa na familia na itahitaji uitunze. Sasa utawezaje ilhali na unahitaji kutunzwa? Think about it.
Thank you. Asante kwa somo lako. Asante sana.
Jack?
Yes.
Iko siku utaacha kutumia mali zangu unazozipata kupitia mgongo wa mtu. Ah, it's okay. She's there. She's waiting for you. You can go. Enjoy yourself.
Nasikia. Achukua tu bwana hizo.
Suti ndogo bwana.
Hani najua. Hani sikia. Najua sikutoshi. Na sitamaliza matatizo yako lakini sitakupunguzia. Please chukulia tu. Kesho nitakutafutia nyingine, okay?
Thank you. I love you too.
Thanks.
Mom, ndio nini maana?
Ndo nini maana yake ndo nini? Ni swali ama maelezo?
Swali. Hivi utaacha lini kutembea na vijana wadogo wanaozidi umri?
Okay. Kutokana na swali lako la awali nitakujibu kama ifuatavyo. Anita, wewe bado ni mtoto mdogo sana. Siku moja ukikua utajua haya.
Mom, usinifanye kama mtoto mdogo nisielewa mchele na mpunga. Just kwa nini hujiheshimu? What kind of mother are you?
Wewe unajiheshimu? Hmm? Wewe unajiheshimu? Mtu gani anayemheshimu mamake anampokea kiasi hicho? Una adabu wewe? Eh? Una heshima wewe? Ha?
Nitaendelea kufoka na kupiga kelele kumtetea marehemu baba yangu. Nitaendelea kufoka na kupiga kelele. Usinizuie. I know what I'm doing.
Nelson!
Mama. Ah.
Ah, umeshakuja.
Ndio.
Ah, nakuja sasa hivi.
Haya, nasubiri.
Nelson,
Naam.
hebu nipeleke town mara moja.
Hatuwezekana, labda baadaye.
Kwa nini?
Nampeleka mama mara moja ofisini.
Damn, mpaka malize kuvaa ni leo. Hebu nipeleke bwana.
Kwa nini usitumie gari nyingine?
Gari nyingine atatumia John. Nipe kama unataka nipatie funguo niende mwenyewe.
Haitawezekana Anita, lazima nifikishe kwanza mama ofisini. Hebu basi acha nitakukabidhi mara moja afu nitamwijia mama pesa.
Wow.
Wow, karibu.
Karibu sana.
Umependeza.
Mpendeza Anita. Mzigo wako nishakuandalia.
Ndio mambo yetu haya.
Sasa kwa nini usinipe bila kupoteza wakati?
Nilikuwa nataka uangalie, kuna vitu vingi tu vipya tumeleta, vitu vipya tulivyoleta.
Anita, tumeleta nguo mpya juzi.
Yaani tena vitu babu kubwa.
Afu yale mambo yako, si unajua tena?
Naomba mzigo, nipe mzigo ni.
Anita na wewe.
Okay, thanks.
Haya, karibu sana.
Karibuni tena.
Anita taki hata kuangalia hata mzigo mwingine tulioleta, siku hizi mambo yake si mchezo.
Sana, lakini ndio mambo yetu.
Jesus Christ. Mary. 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 Wewe tulikutuma uende ukasimamia fellowship. Natoka lini umeanza kuvaa hivi Mary? Mtu ndio okoka. Jesus Christ, Mary.
Mmechanganyikiwa au
Na sikuja kwa mtu kana mchungaji. Eti kachanganyikiwa. Ana wazimu. Si binti uliokoka wewe.
Damn these people! What the hell are you talking about? Nani Mary hapa? Huh? Hivi kumbe kaka sana bado unakuwa crazy eh? Yaani kumbe kuna mapasta crazy.
Mary. Mary, toka lini unaanguka?
Chonde chonde.
Kwani shetani achukue maisha yako Mary?
Leave. Just look at me. Up and down, up and down, up and down. Nitazame. Unastahili kunigusa? Unastahili kunigusa? Wewe wafaa kuwa mbeba mizigo yangu. Don't you ever try to touch this body again.